Kutoka nje anafanya biashara hapa, anashikisha Wakenya, imefika mpaka mahali wanakuja kuwaharasa hapa nchini kwetu. Sisi kama wananchi wa Kenya na wafanyi biashara wa hapa hatutaitikia watu watoke nje waje kuja kuharibu biashara za Wakenya hapa. Kwa hivyo mimi naomba CS na PS wa Interior na Department ya Immigration wachukulie hii jukumu to make sure Wakenya wetu wanafanya biashara bila kucompete na watu wa kutoka nchi mbalimbali. Ukiangalia vile magari zinauzwa hapa Nairobi, Wapakistani wamechukua hiyo biashara. Ukiangalia huku Nyamakima, Gikomba na area zingine, wa Chinese wamechukua hizo biashara. Ukiangalia masoko zetu, wa Tanzania na wa Uganda wamechukua biashara zetu. Sasa sisi tumesema enough is enough. Enough is enough. Kama tukiwapea masaa 24 hawatatolewa hapa, sisi tutawatoa na tutawapiga na hatuogopi mtu. Leo.
Ni kweli serikali tumelisikia kuanzia jana, na serikali hatukukaa kimya, tumelifanyia kazi. Si kauli mzuri, lakini serikali yetu tunatambua nchi ya Kenya ni nchi rafiki. Kwa jambo hili tuliangalia kwa kina na tulianza na mawasiliano na serikali ya Kenya. Tumemwita balozi wa Kenya nchini Tanzania, tumezungumza naye, lakini tumezungumza pia na balozi wa Tanzania nchini Kenya atupe picha ya nini serikali inapokea kauli ya mbunge yule kwenye eneo kwa nchi kule nchini Kenya. Tumepata kauli zao wote wawili. Balozi wa Kenya nchini Tanzania amekanusha kwamba kauli ile sio kauli ya serikali na wala sio msimamo wa serikali ya Kenya.